Naweza kusema kwamba tunasikitika kutangaza kumpoteza ofisa wetu mmoja ambaye anahudumu.
Polisi mmoja kutoka kaunti ya Kisii katika makao makuu ya Kisii Central amejipiga risasi na kufa papo hapo. Hii ni baada yake kusemekana kwamba kuna commands ambazo alikuwa amepewa na wakubwa na hakutaka kuzitekeleza, jambo ambalo lilimlazimu basi kujitoa uhai badala ya kuyapitia magumu ambayo yanasemekana yanafuata wakati ambapo haujafuata commands za wakubwa. Tuone vile ambavyo kulienda.
Yeah. Na naweza kusema kwamba tunasikitika kutangaza kumpoteza ofisa wetu mmoja ambaye anahudumu katika ofisi zetu za communication hapa makao makuu ya idara ya polisi hapa Kisii. Huyu ofisa ambaye tumempoteza alipata kuripoti kazi jana jioni, akawa akiwa na silaha ya bunduki na wakaenda kazi na mwenzake, na baada ya kumaliza hiyo kazi majira ya saa 6 usiku walirudi wakiwa pamoja, na walivyorudi wakienda katika stesheni akapeana excuse kwamba anataka kujisaidia. So akawachana na mwenzake, na vile alivyoachana yule mwingine alifikiria kwamba yeye anaenda kujisaidia, ndipo akaja akaingia katika ofisi ambayo ofisi ya mawasiliano ambayo haitumiki sana wakati kama huu. Akaingia ndani akajifungia kule ndani, na hakuna mtu alijua kile ambacho kilitokea pale ndani mpaka leo asubuhi, wakati mwenzake aliripoti akiingia katika hiyo ofisi akapata ile mlango imefungwa. So akajaribu kuifungua namna ambavyo wanafungua kawaida, lakini haikufunguka. So walilazimisha ile mlango kufunguka, na walivyoingia ndani wakampata yule mwenzake ambaye yule afisa akiwa amekalia chini na bunduki imeanguka chini. Amekalia katika ile hali ambaye alionekana kwamba tayari kishaaga. So walivyoita wenzake, sisi tukakimbia pale kuangalia, tukampata kwamba kuna risasi alikuwa amejipiga kutoka kwa ile bunduki, na alikuwa amepiga katikati ya matiti yake ikatoka kwa mgongo, na nafikiria kwamba ni hiyo risasi moja ambayo alipiga ndio ilisababisha kifo chake. So ni jambo ambalo ilituhangaisha, ilitushtua kwa sababu hatukutarajia jambo kama hilo kutokea wakati huu, hasa ikimuhusu huyo ofisa ambaye hajaonyesha kwa wakati wowote ule, hajaonyesha hali ya kuwa na jambo lolote ambalo linamsumbua. Kwa hivyo ndio maana nasema ni jambo ya kutatanisha, kwa sababu amekuwa mzima na hata jana aliripoti kazi mchana, na hata hiyo kazi ya jioni alivyoripoti hakuwa na utata yoyote kati yake na yeyote yule mwingine. Kwa hivyo ndio maana nasema ni jambo ambalo imetutatanisha. Tumechukua hatua ya kawaida ya kuchunguza vile ambavyo hiyo jambo imefanyika. Tulivyoangalia hatujapata chochote ambacho kinaonyesha kwamba alikuwa labda amekuwa na tatizo ya mawazo katika mfuko yake, ambayo labda amesema alikuwa ameshindwa na jambo fulani ndio ikasababisha yeye kujipiga risasi.